Uhuru binafsi ni ile hali ambayo mtu anaweza kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe bila kushinikizwa wala bila kuanikizwa na mtu yoyote ule. Yaani unaweza kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe bila amri ya mtu yoyote ule wala bila mtu yoyote ule kukuongoza. Yaani unachotaka kukifanya unafanya, hakuna mtu wa kuzuia. Huo ndio tunaita uhuru binafsi. Sasa kama unataka kupata uhuru binafsi, kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, lazima ujitambue. Lazima ujue kitu gani unahitaji na kitu gani huhitaji. Unapokuwa unafahamu vitu ambavyo unahitaji na vitu gani huhitaji, hiyo itapelekea uweze kupata uhuru wa kibinafsi. Yaani vile ambavyo huvihitaji hakuna mtu atakaye kulazimisha uvichukue, na vile unavyovihitaji hakuna atakaye kuzuia usivipate. Huo ndio tunaita uhuru binafsi. Kitu cha pili, kubali matokeo. Matokeo, unapokuwa unafanya labda jambo fulani, litakalotokea, kubaliana nalo. Jiulize kwa nini limetokea na lipokee tu. Usitake kukataa, usitake kupingana nalo kwa kuwa limeshatokea. Ukipingana nalo utajinyima uhuru wa kibinafsi. Kama unataka kuwa huru lazima ukubali matokeo. Lakini jambo la tatu, kuwa mvumilivu. Unapokuwa unafanya kitu chochote kile unahitaji kuwa mvumilivu. Endapo utakuwa mvumilivu, utashangaa jambo lolote unalolianzisha haulifanikishi, au jambo lolote unalolianzisha halifanikiwi. So kama unahitaji kupata uhuru binafsi, huna budi kuwa mvumilivu, huna budi kuwa na subira. Wahenga walisema mvumilivu hula mbivu. So usiwe na haraka, usiwe na pupa kama unahitaji kupata uhuru wa binafsi. Ukiwa na pupa, usipokuwa mvumilivu, unaweza kujikuta umepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo huna budi kuwa mvumilivu. Unapokuwa mvumilivu ndio utajikuta jambo tunalolifanya litafanikiwa na mambo yote ule ambayo umejipangia yataweza kutimia. Lakini pia kitu kingine, ili uweze kuwa na uhuru wa kibinafsi, lazima ukubali kupoteza. Iwe ni kazi, iwe ni madaraka na vitu vingine vingi, utavipoteza tu. Hiyo haipingwi. Kwa sababu kiuhalisia mwanadamu umeumbwa, kuna vitu utavipoteza tu. Hata maisha yako itafikia kipindi utaweza kupoteza. Kutokana na watu wengi wamekuwa hawataki kupoteza vitu. Mfano mtu ana madaraka, labda ni rais, amekuwa ni mgumu wa kuachia madaraka, amekuwa anang'ang'ania, hataki kupoteza madaraka alionayo. Tunaona nchi mbalimbali, mfano Kongo na nchi zingine, viongozi wao wamekuwa hawataki kupoteza madaraka, hivyo kusababisha vurugu na kukosekana kwa amani kwenye nchi zao. Nchi inapokosa amani na wananchi wanapokuwa na vurugu, wewe mwenyewe huwezi kuwa na uhuru wa kibinafsi, utakuwa unaishi kwa mashaka. So kama unataka kuwa na uhuru wa kibinafsi, kubali kupoteza vitu, iwe ni kazi, madaraka, lakini pia hata maisha yako, ipo siku utayapoteza. Asante sana mpendwa mtazamaji, naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda.